Gilly Bonny Online TV.
Simba hao. We. Baby Mary, mambo vipi?
Safi kwema.
Kama kaa.
Kama kawa.
Naona unyama.
Unyama mwingi mpaka unamwagikia, afu pembeni kuna na NMB. Yeah.
Onana umemuona?
Onana nimemuona. Mchezaji mzuri. Alishatambulishwa lakini leo kaja kwa ajili ya ukaribu wa nguvu Simba pamoja na NMB. Kwa hiyo imekuja kutuchagiza mashabiki na wanachama wa Simba kwamba ile haikuwa ni porojo, kaja kutuonyesha live ile tu vitu vitu vidogo vidogo.
Umeona fullback anasajiliwa upande wa pili?
Sijafuatilia kwa kweli mpaka muda huu.
Nasema hivi,
Huyo kaletwa kwa ajili ya kumkaba Onana.
Sio rahisi bwana. Yule ni MVP alikotoka Onana. Kwa hiyo hata wasema walete beki sijui wakuja kumpika Onana kidogo itabidi wachukue muda. Tunajua mabeki zao tunawafahamu wa viwango vya aina gani.
Na ile kadi
Kwa hiyo kwa wakati huo tutaki kulizungumzia. Pichi zitazungumza, kila timu imesajili, ila usajili wetu sisi tumeona ni bora zaidi kwa upande wetu na wao ni bora kwa upande wao kwa nafasi zao. Kwa hiyo msimu ujao utakapoanza NBC Tanzania Bara ndio tutajua nani is better.
Miquissone kweli ama mnaamua tu kuacha chafya?
Hii mimi nafikiri siri yote wanao viongozi. Ni tetesi tu zinazungumzwa na sisi kama wanamichezo huwa tunapenda sana tetesi kuliko habari kamili. Kwa hiyo wao wataangalia kwenye kikosi cha Simba kama kuna uhitaji watafanya, na kama hamna uhitaji timu imekamilika itakuwa basi, lakini kwa awamu nyingine pia anaweza akarudi. Yule mtoto wetu tumemlea wenyewe.
Chama mmekubali aende.
Na Chama hawezi kwenda bwana. Sio rahisi. Chama cha kwanza ndio tutakuwa kujua Chama ana mkataba na Simba wa mwaka mmoja. Kwa hata mchezaji akiwa na mkataba wa mwaka mmoja hata mazungumzo haitakiwi. Nafikiri ndani ya miezi 6 ndio inakupa advantage hata ya kuongea na timu pinzani kama unataka kusajiliwa. Mimi nafikiri wamwache kwanza amalize huo mwaka mmoja, after then kitajulikana kama anaendelea na Simba au ataenda huko kwao.
Kuna watu wamempa hela akavunja mkataba.
Yeye mwenyewe ana maamuzi, kama kapoela kavunja mkataba, kama watafikia kiasi ambacho Simba wanahitaji watafanya, lakini sio rahisi kama unavyofikiria.
Kwa kule wanaongopeana.
Kule wanaongopeana na wameanza kuongopeana muda toka ile namba 6, ile namba 6 ilikuwa inachorwa, ngoma alivyotua unyamani washaanza kupoteana. Mwisho wa siku wakamotea legend wetu wakamnyakua, washaona mambo yamekuwa magumu, watafanyaje sasa hivi?
Fabrice Ngoma anasema wameachana naye kwa ajili mgonjwa.
Mimi nafikiri sio mgonjwa. Angekuwa mgonjwa asingekuwa na performance nzuri ambayo hata wao wangeenda kutaka huduma yake, kwa sababu walianza wao kumtaka Fabrice Ngoma, lakini baada ya kushindwa Ngoma kuchagua furaha ilipo, wameanza kutafuta sababu. Hizi sababu zipo tu, ni mazungumzo, lakini hakuna asiyejua Ngoma ni mchezaji mzuri na ni kiungo ambacho Afrika nzima inakihitaji kuwa na kiungo kama
Bwana akiwa wakubali kwamba wamezidiwa keti.
Amezidiwa. Unaposhindana na timu kubwa kama Simba lazima ujiandae kisaikolojia, lolote linaweza likatokea.
Baby Mary bwana Mayele, nasikia bwana mmempandisha ndege Simba Sports na mnaenda kumpa jezi sio namba 9. Hizi story wao umezipokeaje?
Mimi nafikiri hizo sio za kweli. Hizo ni pressure tu walikuwa wanajipa. Lakini pale Simba sasa hivi hamna nafasi ya kucheza Mayele. Mayele sasa hivi labda kwa msimu huu, mimi kwa ushauri wangu, atafute tu timu, ndio msimu wake kufanya biashara, kwa sababu msimu uliopita ameperform vizuri. Asipouzwa sasa hivi, hiki kikosi cha Simba kinachoingia dimbani hapo kwenye NBC, Mayele atapotea sana. Bora akatafute hela ilipo, muda ndio huu.
Kwa hiyo maana Mayele hawezi kucheza Simba.
Yaani kwa sasa hivi Simba ishafanya usajili wa mbele kote kuko fiti. Namba ya Mayele hakuna. Akija labda akakae bench.
Sasa nasimama na Baleke pale.
Hawezi kusema Baleke, tuna Moses Phiri, mwamba general.
Yule si anaumwa.
Au mwi Phiri ni mzima, Phiri kashapona, Phiri ana recover sasa hivi. Msimu ujao anarudi, kiatu chake anakitetea na anakichukua kwa sababu aliishia njiani kutokana na injury.
Simba Day kwa mara ya kwanza inahama tarehe yake, tarehe 6 baada ya tarehe 8. Una nini la kuzungumza?
Yeah, tumehama tarehe na hii yote nafikiri ni kutokana na mashindano ya ngao ya hisani. Ndio naona naamini tarehe imehama, lakini yote kwa yote ni wiki ile ile, ni siku mbili tu zimepungua. Sio mbaya, nafikiri ni siku ambayo itakuwa ya kipekee kwa sisi wana Simba kuona wachezaji wetu waliosajiliwa na sisi pia kufungua dirisha jipya la kuelekea ligi kuu ya msimu 23-24. Tulikuwa tunaisubiri kwa hamu, leo hii tumeitambua, na mimi nikiwa kama mfanyabiashara wa jezi original za Sunderland, the only one. Na enjoy kwa sababu ni siku ambayo naenda kupiga hela.
Ziko wapi hizo jezi?
Kesho kutwa jezi inazinduliwa kwetu Chagani. Jezi inaanza, Wachaga ndio watu wa kwanza kuiona jezi kwa msimu huu. Kwa hiyo ni jambo la kipekee. Jezi wiki ijayo siku ya
Wakali kama kuwazidi wale.
Bwana wale hawana jezi. Kwanza imefuliwa mpaka sasa hivi ishatanua mkono. Jezi yetu itakuwa ni kali vibaya mno. Sanda ana kazi ndogo. Yaani kwamba Sanda ana kazi ndogo na maanisha amekuja vizuri kajipanga, ndio maana unaona hata kiwango cha pesa kaongeza. Yaani kuna kitu yeye mwenyewe anakitarajia. Sasa hivi tena sidhani kama ataenda kuwa atatoka tena kwenye utajiri na kuwa kwenye ubilionea. Kwa hiyo kufanya mambo ya kubahatisha.
Bwana Baby Marry, endelea kuenjoy muziki.
Thank you.